Maombi ya kuponya historia ya maisha yako. Maombi ya kuponya historia ya maisha yako. Na leo ni siku ya sita au mfululizo wa sita tangu tulipoanza kujifunza somo hili, na lengo kubwa la somo hili ni uponyaji, lakini ni uponyaji ambao unalenga kushughulika na vyanzo vya matatizo ya kiafya, vyanzo vya matatizo ya kiuchumi, vyanzo vya matatizo ya kifamilia, vyanzo vya matatizo ya mtu binafsi katika eneo lolote lile linalogusa maisha yake. Lengo la kwanza la somo hili ni kwenda kushughulika na vyanzo vyake. Lakini lengo la pili ni kushughulika au kutatua matatizo ambayo yamekosa majibu kwa maombi ya kawaida au kwa maombi tuliyoyazoea. Na kuna mahali ambapo tumeshapita, kama ukuwepo hakikisha unapata kusikiliza mafundisho haya. Lakini tulianza kuangalia siku ya kutungiwa mimba kama sehemu ya historia, na kwa tafsiri nyepesi sana ambayo inaweza ikaeleweka kwa kila mmoja, historia ni ule muunganiko na mtiririko wa vipindi, nyakati na matukio yanayohusu maisha ya mtu tangu kutungiwa mimba, kuzaliwa, kukua na kufika mahali alipo. Muunganiko na mtiririko wa vipindi, nyakati na matukio yanayohusu maisha ya mtu tangu kutungiwa mimba, kuzaliwa, kukua na kufika mahali alipo. Sasa tulishaangalia kipengele cha kutungiwa mimba na nikakwambia hakuna mimba ya kawaida, na tumbo la mwanamke ni mlango unaotumika kupitisha roho zinazotoka mbinguni zilizobebeshwa kusudi la Mungu ili zije hapa duniani ziweze kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Na kwa sababu mimba inayokaa katika tumbo la mwanamke sio mimba ya kawaida, ni mimba iliyobeba majibu ya maswali, ni mimba iliyobeba majibu ya matatizo ya dunia hii ambayo yamepewa msukumo na Mungu mwenyewe kutoka mbinguni. Shetani anapoona ujauzito umeingia katika tumbo la mwanamke, anaenda kuwahi kwanza kwenye tumbo, kwa sababu anataka kujihakikishia ushindi. Anajua akichelewa kidogo amepoteza kila kitu. Na tulipata nafasi ya kuomba. Sasa leo tunaingia sehemu ya pili ya historia ya maisha, na sehemu ya pili ambayo tunaiangalia ni siku ya kuzaliwa. Siku ya kuzaliwa. Emsema siku ya kuzaliwa. Bwana asifiwe. Ninaomba uniazime masikio yako ya ndani na ya nje, na Mungu Roho Mtakatifu akupake mafuta yake ninapoweka msingi huu mzuri ambao utatusaidia katika safari hii. Siku ya kuzaliwa ni siku ya muhimu sana kwenye maisha, lakini pamoja na umuhimu wake bado ni siku ambayo inawindwa sana katika ulimwengu wa roho. Mungu anatumia siku ya kuzaliwa ili kutimiza mapenzi yake mema, na shetani anatumia siku ya kuzaliwa ili kuharibu maisha ya mtu. Sasa maisha ya watu wengi sana katika dunia hii yameharibiwa tangu siku ya kuzaliwa kwao. Ndoto, vipawa, karama, baraka, nyota na maono ya watu wengi sana yanazimishwa na kuharibiwa tangu siku ya kuzaliwa kwao. Na kama matokeo ya jambo hilo, wanajikuta wanaanza kuishi maisha chini ya kile kiwango ambacho Mungu alikuwa amekikusudia kwa ajili yao. Sasa kwa sababu kuzaliwa kwetu mimi na wewe, kwa sababu kuzaliwa kwetu kulikuwa na vita ambayo iliua na kupoteza vitu vingi ambavyo tulishuka navyo moja kwa moja toka mbinguni, Mungu kwa rehema zake, Mungu kwa neema yake, Mungu kwa upendo wake aliamua kutusaidia. Bwana asifiwe. Na kwa sababu historia inayogusa siku ya kuzaliwa ni historia nzito sana, haiwezi ikatatuliwa na njia nyingine yoyote isipokuwa ile siku ya kuzaliwa irudiwe upya katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana Mungu aliamua kutuzaa tena kwa mara ya pili katika Roho Mtakatifu. Kwa nini atuzae tena? Ili kurekebisha makosa yaliyofanyika katika siku ya kuzaliwa kwetu. Sasa Roho Mtakatifu anapotuzaa kwa mara ya pili, Roho Mtakatifu anapotuzaa tena na kutufanya kuwa watoto wa Mungu, ule wokovu ambao unakuwa umefanyika na kuingia katika maisha yetu, katika ulimwengu wa roho unafanyika kama sanduku la nyenzo au toolbox kwa ajili ya kutusaidia kwenda kufanya marekebisho sasa katika siku zetu za kuzaliwa katika ulimwengu huu wa damu na nyama na mfupa. Tunaenda pamoja? Sasa vita hii ya siku ya kuzaliwa ni aina ya vita ambayo inampata kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke. Ile tu kwamba umezaliwa na uko hai siku hii ya leo, ile vita ya siku ya kuzaliwa inakuhusu pia. Na kwa sababu inakuhusu, unamhitaji Roho Mtakatifu kwa ajili ya kukusaidia kuingia katika maombi. Na kama umeshaokoka tayari, maana yake katika ulimwengu wa roho wewe unayo sanduku la nyenzo, unayo toolbox ambayo ndani yake ina spana ya kwenda kukusaidia kufanya marekebisho kwenye historia ya siku ya kuzaliwa kwako. Ndani yako kuna nyundo ya kukusaidia kwenda kufanya marekebisho katika historia ya siku ya kuzaliwa kwako. Ndani yako kuna bisibisi ya kukusaidia kwenda kufanya marekebisho katika historia ya siku ya kuzaliwa kwako. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja? Amen. Sasa ngoja nikupeleke katika maandiko. Kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa kwanza nitasoma mpaka mstari wa 4. Maandiko anasema hivi: na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua, na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa ana mimba, akilia, hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka. Emsema joka, emsema joka, maana yake shetani. Amen. Joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Emsema maneno haya, sema ili azaapo amle mtoto wake. Bwana asifiwe. Hii ni vita ya siku ya kuzaliwa. Sasa nataka nikupe literal meaning. Hii ni picha ya mwanamke ambaye alishapita ngazi ya kwanza ya kupata ujauzito. Maana yake Mungu alishaenda kule mbinguni, akachagua kati ya roho nyingi zilizoko mbinguni, akainyofua roho mojawapo, akaipa uwezo wa kuja kutimiza mapenzi yake hapa duniani, alafu akaipeleka katika tumbo la huyu mwanamke kama mimba. Huyu mwanamke amejitahidi kukaa na mimba yake miezi yote 9. Sasa umefika wakati wa kuzaa. Katika kipindi chote cha miezi hiyo yote 9, shetani au joka lilikuwa linaenda linapiga doria. Linatafuta nini? Linatafuta kuangamiza ile mimba ambayo imetoka juu mbinguni kama roho iliyobebeshwa mipango, mapenzi na makusudi ya Mungu kwa ajili ya ufalme wake hapa duniani. Lakini kwa sababu lile joka lilishindwa kuangamiza au kuleta uharibifu katika ile mimba, likasema bado sijapoteza nafasi yangu, bado iko fursa, bado uko mlango mwingine ambao ninaweza nikautumia, na huo mlango ni siku ya kuzaliwa ya kitu kilichoingia katika tumbo la huyu mwanamke. Sasa maandiko yanasema hili joka au shetani akakaa pale anasubiri huyu mwanamke aweze kuzaa ili apate kumtafuna yule mtoto, ili apate kumla yule mtoto. Hiyo ni vita ya siku ya kuzaliwa. Sasa kama vita ya siku ya kuzaliwa iko katika kiwango hicho, kama vita ya kukaa katika matumbo ya mama zetu tumeshaishinda tayari, kama vita ya kutungiwa mimba katika matumbo ya mama zetu tulivuka salama, eneo jingine ambalo ibilisi analiwinda ni siku ambayo huyo mtoto anatoka kwenye tumbo. Oh, anaiwinda sana hiyo siku. Na ili tuweze kushinda sasa vita hiyo, ni lazima kwanza tujue ndani ya siku ya kuzaliwa kuna nini. Kwa nini shetani akusubiri tena kwenye siku ya kuzaliwa? Kama anakusubiri katika siku ya kuzaliwa, kama shetani anaenda anamngoja mtoto katika siku yake ya kuzaliwa, Maana yake katika ulimwengu wa roho hii siku ya kuzaliwa imebeba kitu. Sasa nataka nikupe mambo unayopaswa kuyajua kuhusu siku yako ya kuzaliwa. Mambo unayopaswa kuyajua kuhusu siku yako ya kuzaliwa. Mambo unayopaswa kuyajua kuhusu siku yako ya kuzaliwa. Jambo la kwanza, siku ya kuzaliwa ina uwezo wa kuzaa mfumo wa maisha ya mtu. Siku ya kuzaliwa ina uwezo wa kuzaa, emsema uwezo wa kuzaa. Ina uwezo wa kuzaa mfumo au system. Ina uwezo wa kuzaa mfumo au system ya maisha ya mtu. Ukisoma kile kitabu cha Zaburi sura ya 110 mstari wa 3, Zaburi 110 mstari wa 3, maandiko yanasema hivi: watu wako wanajitoa kwa hiari siku ya uwezo wako, kwa uzuri wa utakatifu, tokea tumbo la asubuhi, tokea tumbo la asubuhi, tokea tumbo la asubuhi. Emsema tokea tumbo la asubuhi. Sema tena, tokea tumbo la asubuhi. Bwana asifiwe. Kwa lugha nyingine, asubuhi ni sehemu ya siku. Sasa maandiko yanasema asubuhi hiyo ambayo ni sehemu ya siku katika ulimwengu wa roho inalo tumbo. Kwa lugha nyingine, Mungu anataka tupate picha ya kwamba katika ulimwengu wa roho siku inayo tumbo la uzazi. Kwa hiyo unaposema leo ni siku ya Jumatatu, katika ulimwengu wa roho wanapoitizama siku ya Jumatatu hawaoni tu jina, hawaioni tu siku kwa jinsi ya kawaida, lakini wanaitizama ile siku, lakini wanaona na tumbo lake la uzazi katika ulimwengu wa roho. Sasa kwa sababu siku ina tumbo la uzazi, maana yake siku inaweza ikazaa, siku inaweza ikabeba mimba, siku inaweza ikapokea mbegu. Kwa hiyo maisha ulio nayo sasa, hali ya maisha ulio nayo sasa, mfumo wa maisha ulionao sasa hivi inategemea na aina ya mbegu ambayo ilipandwa tangu siku unatoka katika tumbo la mama yako. Kwa sababu ile siku, iwe ni Jumatatu, iwe ni Jumatano, iwe ni Alhamisi, iwe ni Jumamosi, iwe ni Jumapili, katika ulimwengu wa roho ulikuwa unatoka kwenye tumbo la mama yako, lakini ukaingia katika tumbo jingine linaloitwa siku. Na kwa sababu siku ina tumbo, shetani akasema, kama nilikukosa kwenye tumbo la mama yako, sasa ninakuja kukuwahi kwenye tumbo la siku. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja. Amen. Sasa unisikilize. Siku kama tumbo inaweza ikapokea mbegu, na mbegu itakayopandwa katika siku ndiyo itakayokuja kuzaa matokeo au matunda yanayoendana sawasawa na mbegu iliyopandwa katika hiyo siku. Sasa hili neno mbegu lina maana mbili kubwa. Maana ya kwanza ni mbegu kwa maana ya maneno. Mbegu, maana ya kwanza ni mbegu kwa maana ya maneno. Na ndio maana Yesu alisema mbegu ni neno la Mungu. Bwana asifiwe. Lakini pia maana ya pili, mbegu ni kwa maana ya vitendo. Mbegu kwa maana ya vitendo. Kila tendo linalofanyika katika ulimwengu wa roho linaonekana kama mbegu. Kwa hiyo maneno yanayotoka kwenye kinywa ni mbegu, lakini pia vitendo ni mbegu. Sasa katika siku za kuzaliwa yako maneno ambayo huwa yanatamkwa. Kwanza yanatamkwa na mama ambaye anazaa, ule uchungu ambao anakuwa nao wakati wa kumtoa yule mtoto unamfanya anazungumza vitu vingi, vingine vizuri, vingine vibaya. Shetani anawinda nini? Anajua siku ambayo huyo mtoto anatoka, hiyo siku pia ni tumbo. Kwa hiyo neno litakalotoka kwa huyu mama litaingia katika tumbo linaloitwa siku, na hilo neno likishaingia katika tumbo linaloitwa siku, lazima litakuja kuzaa kitu, na hicho kitu kitakachokuja kuzaliwa lazima kitaenda kufuatilia maisha ya huyo mtoto. Hayo ndiyo mahesabu katika ulimwengu wa roho ambayo shetani anayapiga pale mtu anapotoka katika tumbo la mama yake. Hilo ni neno linalotoka kwa mzazi au linalotoka kwa mama ambaye anazaa. Lakini kuna maneno ambayo yanatoka kwa watu ambao wanamzunguka, awe ni baba, wawe ni ndugu, wawe ni jamaa, wawe ni marafiki.
Mtoto anapokuwa anazaliwa, kuna vitu anavyoongea, vingine vya kawaida unavyofahamu, lakini kuna vingine ni vitu vya kimila vinatamkwa, vinazungumzwa. Kwa nini shetani anafungua huo mlango? Anafungua huo mlango kwa sababu anajua katika tumbo la mama yake nilimkosa, kwa sababu mama yake alikuwa mwaminifu sana katika maombi. Sasa ninaingia katika tumbo jingine linaloitwa siku. Kwa hiyo nikipanda mbegu ya neno hili, nina uhakika tumbo la siku ni lazima litapokea, na likiisha pokea hili neno ni lazima litaenda kuzaa kitu, na hicho kitu kitakachozaliwa lazima kitaenda kuleta matokeo. Sasa mimi na wewe tunafahamu ya kwamba mimba inapoingia katika tumbo la mwanamke mpaka mtoto aje kuzaliwa inachukua muda. Kwa hiyo kuna maneno ambayo yanaweza yakaachiliwa katika siku ya kuzaliwa ya mtu, lakini yasitokee siku hiyo hiyo, yakachukua muda mpaka kuja kutokea. Kwa hiyo kwa sisi ndugu, jamaa na marafiki na majirani, tukitizama maisha ya mtu namna hii, tukaona jinsi anavyoenenda, tunaweza tukamlaumu kwa namna yote tunavyoweza kumlaumu, tunaweza tukamnyoshea vidole kwa namna yoyote tunavyoweza kumnyoshea vidole, lakini kuna mbegu ya maneno ambayo ilishapandwa katika tumbo la siku ile alipotoka katika tumbo la mama yake. Bwana asifiwe. Hiyo ni mbegu ya kwanza. Lakini mbegu ya pili ni mbegu ya vitendo. Mbegu ya vitendo. Kuna vitendo vingi huwa vinafanyika mtoto anapotoka tumboni mwa mama yake. Vipo vitendo vya kifamilia, vipo vitendo vya kikabila, vipo vitendo vya kimila, na vyote vinafanyika pale tu mtoto anapotoka katika tumbo la mama yake. Na shetani anakuwa makini sana kuruhusu jambo hilo lifanyike, kwa sababu anaona mbele, anayo maono mapana, anayo maono makubwa, anajua mwisho wa safari ni lazima tu atapata uzao wake. Kwa hiyo anaenda kuwahi hapo, anawasukumiza wazazi, anawasukumiza ndugu, anawasukumiza jamaa na marafiki kuzungumza vitu vitakavyofanyika mbegu katika tumbo la siku. Anawasukumiza kufanya vitendo vitakavyofanyika mbegu katika tumbo la siku, lakini nia na madhumuni yake ni kuleta uharibifu mbele ya safari. Sasa maandiko anasema joka alikuwa amekaa pale kwa yule mwanamke, anasubiri mtoto atoke ili apate kumla. Kuna watu ambao wametoka mbinguni wana maono makubwa, wametoka mbinguni wana ndoto kubwa, wametoka mbinguni wana vitu vikubwa sana, lakini vilitafunwa siku walipotoka katika matumbo ya mama zao. Ni watu wa kawaida, lakini hawakuja wakiwa kawaida. Sasa naomba nikutie moyo katika KRISTO YESU. Mungu anapoleta masomo haya, nia na madhumuni yake ni kutusaidia wapendwa, ili tuweze kutoka kadri tunavyoendelea na somo hili. Oh, utamshukuru Mungu wako, utamshukuru Mungu sana, kwa sababu kuna maeneo ambayo Mungu anatupeleka ya ndani sana. Na mimi ninakuombea kwa neema ya KRISTO YESU, imani yako isitendeke, imani yako ikae tu kwenye gia pendwa ya kuweza kupokea. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Ninaomba ufunike macho yako. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa msingi huu uliotupa siku hii ya leo. Tumeanza kuangalia historia katika siku ya kuzaliwa. Asante kwa neema yako, asante kwa upendo wako. Ninalitukuza na kuliinua na kulisifu jina lako kwa matendo yako makuu na ya ajabu. Bwana, tuko tayari sasa kuanza kupandisha tofali. Tuko tayari kuanza kuingia ndani. Ninaomba tena kwa mara nyingine kwa imani za watoto wako, ninaziombea imani zao, zitie nguvu ya Bwana ya kupokea. Na hao ambao wanatufuatilia kwa njia ya mtandao wa YouTube, wanaopata ujumbe huu kwa njia ya WhatsApp, gusa imani zao, gusa imani zao, ili unapotenda waguse na wao pia, katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo ikufunike katika siku hii ya leo. Ubarikiwe na ufanikiwe katika njia zako zote. Neema ya Bwana Yesu Kristo ikuinue na kukutunza katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Amen.